Kushughulikia mipaka isiyo halali au kurudishwa katika makazi yako, ndio somo ambalo nitatembea nalo. Kitabu cha Ayubu mlango wa 24 mstari wa pili ndio mstari ambao tuko nao. Lakini leo nitaongeza mistari mingine. Sasa ninajua kabisa kuna watu ambao bado hawajaelewa kwa nini nazungumza kitu cha namna hiyo. Jana nilizungumza nikasema mipaka ni nini? Nikasema mpaka ni eneo la mwisho wa umiliki wa mtu. Mpaka maana yake ni eneo la mwisho wa umiliki wa mtu. Katika maisha tulionayo wapendwa, kila mtu amekuja duniani ana mahali anaanzia maisha na ana mahali anamalizia maisha. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Nisaidie kumgeukia mwenzako, mwambie haujaja kwa bahati mbaya. Mwambie uko kwa kusudi. Kuna mahali unaanza, kuna mahali unamaliza. Kuna eneo kwenye maisha yako Mungu alikukusudia unaishi wapi, maisha yako unamiliki wapi na wapi ambayo humiliki, wapi mwisho wa maisha yako, mwanzo wa maisha yako ni wapi. Kila mtu ana umiliki wake. Bwana asifiwe. Na ninyi ni mashahidi. Sasa nazungumza na watu wanaoelewa masuala ya mashamba na ploti tulizo nazo. Kila mtu hapa ana eneo lake, anamiliki kama shamba, anamiliki kama ploti, na pale kwenye umiliki ndiko kunakuonyesha hapa ni halali yako. Bwana asifiwe. Lakini pale kwenye mwisho kuna mpaka, na mipaka mingine imewekwa minyaa, mingine imewekwa mawe, mingine imewekwa beacon, hivyo alama kuonyesha hapa ni mwisho wa ploti ya Bwana Joni, ni mwisho wa ploti ya Bwana Musa, ni mwisho wa ploti ya Bwana nani, yani hivyo. Kila mtu ana alama ya mpaka. Kitu ambacho Ayubu anatuambia, anasema wako waondoao alama ya mpaka. Wanapoondoa alama ya mpaka wana maana gani? Wana maana ya kwamba mtu asijue mwisho wake. Katika kuondoa alama ya mpaka kuna hatari ya mtu mwingine kuingia kwenye umiliki wako. Kuna hatari ya wewe mwenyewe kutoka kuingia kwenye umiliki wa mtu mwingine. Jana nikazungumza, Mungu alipomweka Adam kwenye bustani ya Edeni, alimwekea mipaka ya umiliki wake. Bwana asifiwe. Na alimwekea mipaka yake na umiliki wake. Na hiyo tukatoka. Wana wa Israeli hawajapewa tu nchi ya Kanaani. Walipewa nchi ya Kanaani, walipewa mipaka yake. Ngoja nikuonyeshe kwenye kitabu kile cha Joshua katika mlango wake wa kwanza. Cheki kitu ambacho Mungu anazungumza. Mungu hawezi kupa maisha yasiyokuwa na mipaka. Cheki kitu anachozungumza kwenye Joshua mlango wake wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akisema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Mstari wa 3, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Angalia mstari wa 4, ndio jiografia eneo na mipaka yake. Tangu jangwa hili la mlima huu wa Lebanoni mpaka huu ule mkubwa mto ule wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka na ule mpaka wa bahari ile kubwa upande wa macheo ya jua, hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini asiwaambie tu nendeni mkaingie katika nchi ile ya Kanaani, lakini anawaonyesha mahali wataanzia, mto Yordan.
Upande wa bahari ile kubwa anawapa mipaka. Maana yake nini? Kuna eneo nimewapa, nendeni mkamiliki katika hiyo eneo. Nini pointi yangu ya msingi hapa wapendwa? Ni kwamba kila maisha ya mwanadamu yana mipaka yake. Bwana asifiwe. Kuanzia wapi mpaka kumaliza wapi? Sasa anaposema wako waondoao alama ya mipaka, maana yake lengo lao wakutoe kwenye umiliki wako. Sikiliza, sema ehe. We sema tu ehe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ziko kwenye nafasi siku zote. Jana nilisema baraka za mtu ziko kwenye umiliki wake. Sasa leo nitakupa mifano michache itakupa hasira ya Roho Mtakatifu. Kama umehamishwa kwenye mipaka yako, urudi kwenye mipaka yako. Kuna watu hawabarikiwi, hawainuliwi kwa sababu wametolewa kwenye umiliki wao. Haubarikiwi tu kwa sababu umevaa kanga au umeshona gauni ya kanga. Unabarikiwa kwa sababu wewe ni nani. Lazima ufahamu hicho kitu. Bwana asifiwe. Hauponywi kwa sababu tu Mungu amekubali kukuponya. Unaponywa kama nani? Bwana asifiwe. Baraka ziko kwenye nafasi. Nakupa mifano michache ya kibiblia. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango wa 27 mstari wa kwanza. Tutasoma mistari michache hapa alafu tutakuwa tunarukaruka kwa sababu ya muda. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa. Hebu sema mwanawe mkubwa. Hebu sema mwanawe mkubwa. Sio kila mtoto, mwanawe mkubwa. Cheki, narudia tena ili uelewe. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba chukua mata yako, podo lako na upinde wako, uende nyikani ukaniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee, ili roho yangu ikubariki kabla sijafa. Sasa mstari wa 5 utaona mama yake akasikia hayo maneno. Aliposikia hayo maneno, akamwandaa Yakobo kwa ajili ya yeye na yeye kuandaa mwanambuzi kuteka zile baraka. Sasa sikiliza, twende mstari wa 18. 18. Kuhamishwa kwenye mipaka, na baraka ziko kwenye mipaka yako. Baraka haziko nje ya mipaka. Baraka ziko kwenye mipaka yako. Na mipaka ya Esau, mipaka ya Esau, watu wa Mungu, ni mwanae mkubwa, mtoto mkubwa. Twende kwenye mstari wa 18. Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. Cheki kitu kinachofuata. U nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Bwana asifiwe. Yakobo ni mzaliwa wa kwanza, Yakobo mzaliwa wa pili. Yakobo si mzaliwa wa pili. Cheki kanuni zinapoenda. Ukishatolewa nje ya umiliki wako, sahau baraka. Kazi ya shetani anachofanya ni kukuhamisha kwenye nafasi. Itifaki ya ulimwengu wa roho, mtu anapobarikiwa anabarikiwa kama nani? Cheki kitu anachosema. Yakobo hakwenda kama Yakobo, hakwenda kama mtoto wa Esau, wa Isaka. Alienda kama Esau, alienda kama mzaliwa wa kwanza. Cheki kitu anachosema, ni mimi mtoto wako. Yakobo akamwambia babaye, ni mimi Esau mzaliwa wako wa kwanza, nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu?
Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sivyo. Basi Yakobo akamkaribia Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hakutambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Bwana asifiwe. Sasa nini nataka kukuonyesha hapa? Kwa nini Yakobo asiende kama yeye Yakobo? Kwa nini Yakobo asiende kwa nafasi yake kama mzaliwa wa pili? Maana wale ni wa mapacha. Kuna mpacha wa kwanza, kuna pacha wa pili. Kwa nini asiende kwa level hiyo? Alijua kanuni za ulimwengu wa roho. Baraka ziko kwenye nafasi, na kuinuliwa kwa mtu kuko kwenye nafasi. Kwa nini? Hapa juu utakuta wakati anaenda kwa baba yake alivaa mavazi ya Esau. Nitafutie Isaya huo mstari, angalia hapo juu kidogo. Nitafutie mstari. Hapo juu unakuta alivaa mavazi ya Esau. Hakwenda na mavazi yake. Alafu jambo la pili, hakwenda na jina lake. Jambo la tatu, hakwenda kwa nafasi yake. Naona mambo hayo. Kwa nini? 15, soma katika jina la Yesu kama maiki yako iko on. Mstari wa 15, angalia hapo mara moja. Cheki kitu anachozungumza.
Nasoma mstari wa 15 katika jina la Yesu. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo.
Cheki. Bwana Yesu asifiwe. Inatosha tu mstari wa 15. Mambo mangapi aliyofanya? Alienda kwa nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Jambo la pili, jina la Esau. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi ya Esau. Kuna nini? Maana yake mtu yoyote anapoinuliwa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anapotoa baraka anatoa kulingana na nafasi. Na kati ya vitu ambavyo shetani anafanya ni kumtoa mtu kwenye nafasi, akishakuhamisha kwenye mipaka ya makazi yako. Cheki, kati ya vitu ambavyo Esau hajawahi kuishi nafasi yake. Kuna mtu hajanielewa. Esau hajawahi kuishi maisha yake. Maisha ya Esau aliyaishi Yakobo. Wangapi wamenielewa hapo? Wangapi wamenielewa hapo? Ngoja nikupe mtu wa pili. Nikupe mtu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 29 mstari wa 22. Mwanzo 29 mstari wa 22. Nasoma katika jina la Yesu. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtoa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, ni nini hii uliyonitendea? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaotumika miaka 7 mingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya Raheli na habari ya Lea, habari ya Yakobo, watoto wa Labani, mjomba wa Yakobo. Kitu kilichoendelea hapa, kwa wale wasomaji wa Biblia najua, Yakobo alimpenda Raheli, akafanya utumishi wa mahari miaka 7 kwa kumpata Raheli. Siku ya send off, Labani akamchukua Lea akamkabidhi Yakobo. Sasa nini nataka nikufundishe hapa? Lea hakuingia kwenye ndoa kwa jina lake, aliingia kwenye ndoa kwa jina la Raheli. Kuna mtu amenielewa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kuhamishwa. Sasa kule kwenye dalili ya watu wanaoishi kwenye maeneo ambayo sio ya kwao, tutarudi tena kwa Lea, lakini nataka nikuonyeshe Yakobo hakwenda kula send off kwa kina Labani, send off ya Lea. Alikula send off ya nani? Ya Raheli. Raheli aliingia kwenye ndoa kwa jina la Lea aliingia kwenye ndoa kwa jina la Raheli. Yakobo jioni alipokuwa anampokea yule dada, hakumpokea kama Raheli, hakumpokea kama Lea, alimpokea kama Raheli. Nini nataka nikufundishe? Yakobo hakubarikiwa kama Yakobo. Yakobo alibarikiwa kama Esau. Sasa nini nataka nikuonyeshe kwenye maandiko haya? Kuna watu wamehamishwa, hawaishi kwenye maisha yao. Tuchukue Esau, tumchukue na Raheli. Aliishi miaka 7 nje ya mipaka ya makazi yake. Kuna mtu amenielewa hapo? Unasema mtumishi, mipaka yake ya kazi iko wapi? Mipaka yake ya kazi, siku ya send off aliyetakiwa kuolewa ni Raheli, sio Lea. Akapigwa nje miaka 7 mingine, yuko anaishi nje ya mipaka. Unasema mtumishi, unatufundisha nini? Kuna watu walitakiwa kuwa matajiri, kuna watu wamehamishwa kwenye mipaka yao. Kama kwa Mungu iliwezekana Esau, Yakobo kubarikiwa kwa jina la Esau, inashindikana nini kwa waganga? Watu wengine wakaenda wakachukua nyota yako, wakatembea nayo, wakapata utajiri, wakaenda wakafanikiwa. Mwenye nyota, sikiliza, nenda kaulize waalimu, wanajua kuna watoto wanaitwa watoto wenye vipaji maalum. Hiyo ukisikia kipaji, kipaji ni zawadi itokayo kwa Mungu, yaani kitu ambacho automatically iko ndani ya mtu, hajafundishwa anajua. Bwana asifiwe. Hajapewa. Unajua kuna utumishi wa kupachikwa, kuna utumishi automatically unatoka kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo wale ambao wamefika mahali wako kama kina Lea, wanachukua nyota ya Raheli wanaingia nayo kwenye ndoa, wanachukua nyota ya mzaliwa wa kwanza wanaingia nayo kwenye mafanikio. Unakuta unasota Raheli, unapambana mtaani, kumbe kuna mwanamke amechukua nafasi yako, ameingia nayo kwenye ndoa. Sasa kwa wale waliookoka, asante Mungu wanaojua, lakini kwa wale ambao hawajaokoka, mtu anaweza akacheza na nyota yako, akatembea nayo, akafanya nayo shughuli. Maana yake nini? Mtu anaweza akachukua nafasi yako, akafanikiwa nayo, akatoboa nayo, akaenda nayo. Ashukuriwe Mungu aliye hai, aliyetuleta kwenye viwanja hivi. Yoyote aliyebadilisha nafasi yako, tunakurudisha kwenye umiliki wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.